Ako wapi? Juu mara ya mwisho alionekana akikula State House, hajaonekana hadi leo. Ako wapi? Mbona tuambiwi? Na ni gavana wetu, deputy hayuko.
Habari ya jioni watazamaji wangu, na karibuni tena ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Naam watazamaji, kuna habari ambazo zimekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii, habari kutoka kwenye upande wa ODM, habari kuhusiana na gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo. Kwani gavana James Orengo yuko wapi? Kwa zaidi ya mwezi mmoja gavana James Orengo hajazungumza na wala hajajitokeza hadharani mahali popote pale. Na kimya chake watazamaji wangu kimezua maswali mengi kuhusiana na afya yake, kama mahali ambapo alipo sasa hivi yupo salama ama anapitia mambo gani ambayo yanamfanya yeye asifike ofisini. Wakazi kutoka kule Siaya County na wananchi kutoka kule Siaya pia wameibua maswali kuhusiana na gavana wao. Sio gavana James Orengo peke yake watazamaji wangu, pia naibu wa gavana kutoka kule Siaya County hajaweza kuonekana. Gavana pamoja na deputy wake wote wamekuwa kimya, hawajakuwa wakionekana kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa hivi, na wananchi wanashindwa sasa, kama hao wawili wamepotea, tutapata maendeleo kutoka kwa nani? Na watazamaji wangu, kuna habari za kustajabisha ambazo tumezipata asubuhi ya leo, habari ambazo zinasema kwamba huenda gavana James Orengo amejiuzulu kama gavana wa Siaya County kwa sababu za kiafya, na sasa anaenda kupumzika ili ashughulikie afya yake ambayo haiendelei vizuri. Kuna barua rasmi watazamaji wangu ambayo imekuwa trending ama imekuwa ikienea kwenye mitandao ya kijamii, resignation letter ambayo inasemekana ya kwamba iliandikwa na gavana James Orengo akajiuzulu kutoka ofisini kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Ningependa kukusomea hii barua watazamaji wangu vile ambavyo ilichapishwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na resignation ya gavana James Orengo. It is with a heavy heart and after profound reflection that I hereby tender my resignation from the office of the Governor of Siaya County, effective immediately. This decision has been necessitated by personal health challenges that require my full and immediate attention. After extensive consultation with my family and medical professionals, it has become clear that I am unable to discharge the demanding duties and responsibilities of the governor's office to the best of my ability. Serving the people of Siaya County has been the greatest honor of my public life. I am immensely proud of what we have accomplished together and deeply grateful for the trust and confidence the citizens placed in me. Hiyo ndio barua ambayo watazamaji wangu imekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na resignation ya gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo. Na watazamaji wangu, sijui ni kwa nini tu ni baada ya ODM kujiunga na Broad Based Government ndio changamoto zimeanza kuingia ndani ya ODM. Kabla ya hii ODM kutengeneza Broad Based Government, serikali ya Kenya Kwanza, mambo yalikuwa ni mazuri, hakukuwa na tofauti ndani ya ODM. Lakini sasa hivi ODM imeanza kusambaratika. Kuna viongozi ambao hawaelewani, kuna viongozi ambao wanapinga wale viongozi wa ODM ambao hawataki kushirikiana na William Samoei Ruto katika Broad Based Government. Huyu gavana James Orengo ni mmoja ya viongozi wa ODM ambao wamekuwa wakikataa kushiriki ndani ya Broad Based Government, wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto. Kiongozi kama Edwin Sifuna ni kiongozi mwingine ambaye ako na msimamo dhabiti kuhusiana na hii broad based government, na yeye atambui broad based government na siku zote amekuwa akipinga hii broad based government. Na kwa hivyo watazamaji wangu, hii ODM, endapo hizi habari ni za ukweli kuhusiana na resignation ya gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo, inamaanisha kwamba sasa kuna udhaifu ambao umeanza kuingia ndani ya ODM, kwa sababu gavana James Orengo ni mmoja ya waanzilishi wa chama cha ODM. Hao ndio founding members wa ODM, na ODM ambayo imekuwa hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa kwa zaidi ya miaka 20.
sasa imeanza kusambaratika, na ni baada tu ya kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwani ni nini ambacho kinatengenezwa? Kwani wanataka kumaliza hii ODM? Wanataka kuvunja ODM ndiposa William Samoei Ruto aweze kupata support ya watu wa ODM pale mwaka wa 2027? Hatuwezi tukajua, watazamaji wangu. Na sasa watu kutoka kule Siaya County wanazidi kuuliza maswali kuhusiana na ukosefu wa gavana wao pale ofisini. Hawajamuona, hawajui yuko wapi, na sasa wanataka majibu kutoka kwa serikali iweze kumfichua mahali ambapo alipo. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa supporters wa gavana James Orengo wakitaka kujua vile ambavyo anaendelea mahali ambapo alipo, kwa sababu kuna ripoti ambazo zilikuwa zimechipuka zikisema ya kwamba eti huenda aliekewa simu na sasa hivi anaendelea kupokea matibabu hospitalini nchi za nje. Ni habari ambazo bado hazijaweza kuthibitishwa watazamaji wangu, lakini kama nitaweza kuzipata hakika nitakuletea hapa na utaweza kujua ni nini ambacho kinaendelea pale Siaya County ambacho kinamfanya gavana wa Siaya pamoja na naibu wake wasionekane ofisini, wasionekane kuwafanyia wananchi kazi. Hebu sikizeni ujumbe kutoka kwa supporters wa gavana James Orengo ama watu wa kutoka kule Siaya County. Lakini kwanza ningependa kuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mr. Speaker, Orengo alionekana mara ya mwisho tarehe 7 mwezi wa 5 2025, mpaka leo tarehe 3 mwezi wa 8 2025 hatujamuona, hajapatikana. Na Siaya hatuna governor, hatuna deputy, tuko na senator ako ama ako senator ako wa women rep hakuna. Mr. Speaker, Siaya hatuna governor saa hii, hatujui ako wapi, hatuambiwi. Oh, deputy pia hakuna, wanaweka kodi na kazi mingi, so tuambiwe Orengo ako wapi? Juu mara ya mwisho alionekana akikula State House, hajaonekana hadi leo. Ako wapi? Mbona tuambiwi? Nani gavana wetu? Deputy hayuko, alienda ng'ambo. Senator, youth leader, mtoto ya yatima anafanya afanyi uongei. Huyu ni mtoto wetu, ni youth leader. Women rep hatuna.
Nataka mimi ndio nimalizie.
So Siaya tuko ya sijui tuko ya yatima, sijui tuko yatima, tuko ya yatima.
Maliza mimi niko dakika 2 tu.
Lakini Mr. Speaker, wacha nigusie mambo ya yatima kidogo Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker babe, oh, kuna mama wajane, si ndio? Na pia huwa analipwa pesa, si ndio? Na Mr. Speaker, hata sisi pia raundi pia inafaa sisi pia tulipwe mababa wajane. Juu pia sisi pia si baba bibi yetu anakufa. Sisi pia tufanye nini? Tulipwe. Na ingia kwa Sifuna. Oh, Sifuna, Sifuna, Sifuna. Fanya kitu yoyote yenye unafanya, yenye unaweza fanya, yenye inakufurahisha. Sisi tuko sawa. Unadanganya na nyinyi watoto ati sasa hivi mnatuambia ati Sifuna mtoto wetu. Sifuna ODM imekulea. So enda pole pole. Sasa tukutaki lakini cool tu kidogo. Ulikuwa unataka CS lakini bado tunakupanga 2027. Ngoja tu Sifuna.
Na watazamaji, mpaka sasa hivi gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo bado hajavunja kimya, bado hajazungumza, hatujui mahali alipo, kama yupo salama, hali yake ya afya iko namna gani, kwa sababu hapo awali kama kuna jambo ambalo lilikuwa linatokea kule Siaya County, ulikuwa unaona ya kwamba anajitokeza na analisuluhisha kwa haraka, lakini sasa kimya cha gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo kinazidi kuzua maswali mengi, na unaona kuna ripoti ambazo zinasema huenda aliekewa sumu. Baada ya kuwekewa sumu, hali yake ya afya iko namna gani? Haya, kuna hizi habari zingine ambazo watazamaji wangu ni habari ambazo zinasema eti amejiuzulu. Ingawaje ODM watazamaji wangu imesema ya kwamba hizi ni habari za uongo kuhusiana na resignation ya James Orengo.
Lakini Waswahili walisema kwamba lisemalo lipo na kama halipo laja. Kwa hivyo pengine tu ni fununu ambazo zimeanza kujitokeza na hatimaye tutakuwa tunajua mbivu na mbichi kuhusiana na uongozi wa gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo pale kwenye county government, kwa sababu kuna tofauti ambazo zinazidi kushuhudiwa ndani ya ODM na wanachama ambao hawataki kuendelea kusupport broad based government ndio wanakumbana na changamoto kama hizi. Pia Secretary General Mheshimiwa Edwin Sifuna alikuwa ameandika resignation akambembelezwa na Raila asiresign. Sasa unaona huyo ni mwingine ambaye inasemekana ya kwamba amejiuzulu. Lakini watazamaji wangu, acha tusubiri na ripoti kamili kutoka kwa ODM na pia kutoka kwa gavana mwenyewe wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo. Nitakomea hapo watazamaji, lakini msende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, na wakumbusha watazamaji wangu mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.